Kuliko mtu akiimba labda nyimbo fulani ya hamasa, nyimbo fulani sio ya kunini, yani hizo sio sawa. So it's obvious ni za nyimbo za mapenzi ambazo hata sisi zimetofautiana tu mada, lakini utagundua ni mule mule. Nimeloa imezungumzia mahaba, tena mahaba. Alafu Najikokota imezungumzia mapenzi lakini upande wa maumivu. Lakini ndio mule mule kwa mapenzi. Sio, umeelewa? Tanzania ya Samia ndio imezungumzia sana maendeleo ya Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, kwa muda ambao amekuwepo na yote ambayo ameyafanya kwa kipindi hiko kichache. So kwa ukanda mkubwa ni mapenzi.
Mziki wenu una reflect maisha yenu? Unaakisi kwamba baadhi ya vitu ambavyo mnavitunga hata nyinyi mmewahi kupitia?
Sasa kusema hivyo kwa sababu ni ya mapenzi. Sasa mapenzi kila mtu yupo kwenye anapitia kwenye mapenzi. Maana yake lazima alipitia ukisema kwa namna hiyo. Lakini kwa mfano ile ya maumivu sio kwamba ilikuwa ni kweli labda mtu ameumizwa kwenye njia zile, kwa sababu inazungumzia the way mwanamke ananyanyaswa kwenye nyumba, sijui analetewa wanawake. Ni vitu ambavyo sijawahi kuvipitia, hata pacha na uhakika hajawahi kuvipitia. Lakini ukisema kwamba kuna baadhi nyingine obviously unakuwa umepitia, kwa sababu umezungumzia mahaba na huenda ushawahi kuwa kwenye kipindi cha umahaba. Kawaida.
Wewe kuna wimbo uliwahi Kairisha, umewahi kuwa na wimbo ambao ukaona kabisa wewe una reflect maisha yangu mwenyewe, ambazo mmoja wapo ambao nyinyi mmeitunga? Yaani hata wimbo mmoja ambao nyinyi mmeutunga.
Hamna, sio wimbo wote. Yaani inaweza kuwa kuna vipengele umeimba unaona sasa hiki.
Kinanigusa.
Kawaida.
Kama kipi unaweza ukashare kidogo na sisi? Labda kutoka kwenye wimbo wote.
Sasa pacha mahaba si kuna muda ulikuwepo na wewe ukapata ukahabaika.
Ulihabaika.
Huyu.
Hata vya mahaba vile. Oh, nimeloa ukisikiliza yote. Inazungumzia tu raha za mapenzi. Hamna mtu ambaye hajapitia, kwa sababu mapenzi yote mwanzoni yanakuwaga ni furaha. Baadaye ndo mabaya yanaanza. Kwa hiyo hata nimeloa unaweza kuichukua yote ukasema hata wewe ukasema umepitia.
Tena wewe umepitia so.
Baadaye mabalaa yanaanza. Kwamba baadaye mabalaa yalianza.
Mimi kwa mfano sasa hivi sipo kwa mahusiano, na maana kama nilikuwa nayo nikatoka, sikulikuwa na mabalaa yalinitoa. Kawaida.
Kulikuwa au kulikuwa?
Yaani maana yake kulikuwa na mabalaa yakanitoa. Mimi sasa hivi niko single. Niko single tena muda mrefu na mpango kukaa hivyo kwa kitambo kweli.
Alikuacha, ulimwacha?
Of course nimeondoka mimi. Sasa mpaka nakwambia mabalaa yamenitoa maana yake. Inawezekana yeye aliniacha kwa matukio, mimi nikaacha kwa taraka.
Umewahi kuacha?
Kuacha.
Yaani kuamua tu sasa wewe unamwacha, labda kumwacha hata kwa maneno, ulimwacha kwa vitendo, ukaamua tu kumove on na mtu mwingine huko, yani unamwacha mwenzako anajua bado mna date, kumbe umeshamwacha.
Anajua bado analisi nishamwacha hiyo hapana. Sasa nitakuwa kama vile na cheat.
Kwa hiyo hukucheat.
Kumwacha kwa kumwacha naondoka zangu, bana endelea na maisha zako, kila mtu adili na maisha yake, maisha yenyewe ni mafupi, nimefanya. Yaani mimi nimewahi kuacha lakini sijawahi kuwa sababu ya kuachana. Yaani hiyo nitajitetea mpaka kesho kutwa.
Sio kwamba kwa sababu mwamba ngoma ngozi anavutia kwa.
Situishie hapo. Tuishie hapo. Wewe unataka kunidadavua.
Basi muombe msamaha ulilomkosea ili pengine anaweza kukurudia.
Yaani anirudiaje mimi ndo nimemwacha?
Lakini umuhitaji.
Kwa nini sasa? Nishamwacha sasa wa nini?
Hii ya kuachana achana hii, unafikiri sana sana wewe inasababishwa na nini? Yaani kwamba wewe tabia gani ambazo unashindwa kweli kuzizoea na kuzisamea mpaka unaona mtu umwache? Nini ambacho kinaweza kukufanya umwache mtu katika mapenzi?
Hakuna mtu anapenda kuachana achana. Hususan sijui kama kuna ambao wanapenda labda mtu anaona tu nimechoka acha nianzishe penzi jipya kama wapo, lakini mimi binafsi sijawahi kupenda kuachana achana. Ila inatokea kwenye maisha mtu mkishashindwana basi kila mtu anaendelea na maisha yake. Yaani inatokea kushindwana na mtu ambaye sio ndugu yako, sio mama yako, sio babako kwenye maisha. Utavumilia shida za mama yako mzazi, utavumilia shida za babako, utavumilia shida za pacha wangu. Tafanyaje na ndo tumezaliwa wote, yani ndo ndugu yangu. Sio, umeelewa vizuri? Lakini hakuna binadamu anaweza akavumilia kupitiliza shida za mtu ambaye si ndugu yake. Yaani hatujazaliwa pamoja. Sio, umeelewa vizuri? Ndugu zako, ndugu zako, ndugu zangu, ndugu zangu. Sasa vimenishinda naenda zangu. Na wewe baki kwako. Sio kwa ubaya, yani inatokea tu kwenye maisha kushindana. Sio lazima mpenzi. Hata rafiki. Mimi na marafiki ambao nimekuwa nao tukiwa wadogo pamoja kabisa, lakini kuna level fulani tukafika tukashindwana. Yaani njia zake za maisha naona sasa huyu rafiki huyu njia zake sio njia zangu.
So akaenda na njia zake, nikaenda na njia zangu. Mpaka leo hata tukikutana barabarani tu fresh fresh, lakini sio mabest. Si umeelewa vizuri? Lakini kile kipindi cha kuchipukia tulikuwa marafiki. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa ule muda tuko fresh sawa sawa. Lakini kuna level fulani ya maisha inafika unaona, mbona njia zake sio njia zangu. Mnashindwana. Yaani ni vitu vipo. Au unaonaje?
Siwezi kusema naonaje, mimi niko tu upande wako, utakachoongea wewe kipo sahihi kwako. Kwa hiyo siwezi kukupinga ambacho kipo sahihi kwako. Okay.
Au huenda una mawazo tofauti.
Mimi naona sawa, lakini muda mwingine naona nakuaga mimi ndo tatizo. Kwa hiyo siwezi kusema ni mimi nikusemee wewe, utakachoongea wewe kipo sahihi kabisa.
Unamaanisha kwamba huenda na mimi kuna muda nikazingua.
Inawezekana kabisa ukazengua, lakini kwa
Kuzingua vya kawaida kawaida vile kwenye maisha, hakuna binadamu yuko kamili. Sawa? Hivyo vinakuwepo. Zipo sehemu ambazo hata mimi huenda nilizingua kiasi fulani vya kawaida. Yaani siamini kama nilizingua to the maximum akasema tuachane. Si umeelewa vizuri? Hiyo ndo naikataa. Lakini kwamba kwenye maisha labda zile ups and down, kuna siku umezingua wewe ukaomba samahani, hizo zinakuwepo. Lakini mpaka tunasema tuachane, sasa unarudi tena kuomba samahani vya nini tena mrudiane?
okay, mpenzi wako akifanya nini ya hilo kosa gani akilifanya hilo hapo huwezi kusamea, ni hilo moja tu hilo basi. Mnaachana lipi hasa wewe unaona kwako
Nini hicho? Heshima, heshima tu itawale. Yaani aniheshimu, hiyo ndo linakuwaga kubwa. Kiukweli hiyo ndo kero kubwa ambayo nadhani hata wanawake wengi huenda hata kama mtu hajaongea, lakini nadhani ni kero ya wanawake wengi sana. Unajua wanaume mmeumbwa kwenye maumbile ambayo mwanaume hariziki na mwanamke mmoja. Yaani hiyo mpaka kwenye vitabu vimeandikwa. Yaani ni kwamba Mungu anajua kawaumba kwenye maumbile gani. Sisi na imani yetu imeandikwa, ipo hivyo. Ndio maana sisi kwenye upande wa dini yetu ya Kiislamu mwanaume ameruhusiwa kuoa mpaka wanne. So umeelewa vizuri eh? Kwa sababu Mungu amesema kabisa wameumbwa kwenye maumbile hayo. Sawa eh? Akasema wao wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wanne. Kwa hiyo ni kitu ambacho huenda nikisema nikomae nacho nikajitoa tu kimshipa cha hapa kikati simama. Sawa? Lakini heshima. Yaani wewe fanya unavyojisikia huko, nisikujue nisikuone. Ukiweza kujikaza usifanye ni vizuri zaidi, lakini ukiona inashindikana jishike huko huko. Yaani usije ukanionyesha yani kabisa, yani bora sasa.
naona unamfundisha mpenzi wako ajai jinsi ya kukuchiti.
Atajua mwenyewe, yani kwa sababu siwezi kumfunga kamba mwisho wa siku. Yaani wanaume ni sijui nielezee vipi. Sitaki kuelezea sana maana kuna wajomba, kuna mababa mdogo, sio kutoka kwenye interview hapa wakasema kwa sababu mtoto. Lakini kuna namna yani jiheshimu. Jiheshimu, jishikilie. Kuna mtu yupo kwenye ndoa na mke wake miaka kadhaa. Ana mwanamke mwingine nje, amemjengea, amemnunulia sijui gari, mkewe hajui. Yaani unaamini kama wapo wanaume design? So kwa nini? Amejua jinsi ya kujishikilia huko alipojishikilia. Mke wake heshima yake ikabaki pale pale. Si umeelewa vizuri? Nitolee mfano, kuna baadhi ya wanaume ameoa, sawa, ana kimada cha nje. Lakini kamwe huwezi kukuta yule kimada cha nje anakutana hata na mkewe barabarani popote akamfanyia chochote. Heshima ya yule mwanaume anamjengea mkewe. Kuna baadhi ya wanaume wengine ana mke wake, sawa, lakini ana kimada chake huko nje. Kile kimada kinathubutu hata kuchukua simu kuongea na mke wa yule. Unajua hivyo vitu vipo eh? So, hivyo vyote vinatokana na wewe jinsi ambavyo na iko kimada chako huko nje utamjengea heshima mkeo ndani. Kijana mke akiwezi tu kukurupuka kikachukua simu kaongea na mkeo wakati anaona kabisa una mipaka fulani, yani una misimamo. Si umeelewa vizuri? Unaelewa ninachokwambia?
Naelewa.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunazungumzia. Hatumaanishi kwamba unampa mtu go ahead ya kucheat, lakini kama inashindikana, umeona kabisa imeshindikana, jishikilie. Kingine tu cha kidogo kidogo, maana iko ni kikubwa sana. Nitamwacha endapo huenda akawa na itikadi fulani za uchafu. Nikawa namfundisha usmart, afu anashindwa, maisha yake ni mchafu, namwacha.
Uchafu nini ni kwako?
Uchafu yani tu uchafu uchafu yani. Shindwa kujiweka vizuri, umekaa asubuhi mpaka jioni mpaka kesho yake hujaoga, uchafu tu.
Alafu mbona kama umechukia?
Yani sipendi uchafu. Sipendi uchafu kiukweli. Yani swala ile nyingine nimeizungumzia ikiwa kampo, sababu kitu ambacho kipo nje ya uwezo. Yani nina uwezo, sina uwezo wa kukufanya uwe na mimi tu kwa sababu unapopita ni kwingi. Si umeelewa vizuri? Lakini nina uwezo wa kukuambia hii safi, hii chafu, hii yani hiyo ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo nikiona kinanishinda, kinanifanya ni give up haraka sana kuliko hata hiyo ya kucheat huko nje. Si umeelewa ninachomaanisha? Usmart, yani usmart bana ni sio hata hela.
Asikwambie mtu. Koga maji yako hata kama una perfume, kaa msafi.
Precious, boyfriend wako alikuwa mchafu?
Wewe, mbona una imagination za namna hiyo? Umenivutia picha kwa sababu nachukia. No, mimi nimechukia kwa sababu sipendi uchafu. Sio kwa boyfriend. Sijawahi kupata boyfriend mchafu. We, mshindo. Hajawahi kutokea, lakini nachukia sana nikiona mtu mchafu. Yaani nachukia nikipishana hata na mwanaume hivi ana yani unajua kuna uchafu wengine sasa huyu mtu kafanya makusudi. Sio kwamba ni ana, yani sio kwamba pesa imesababisha. Maji shilingi ngapi kuoga? Kuna sehemu si hadi bure maji. Unajua kama kuna sehemu maji ni bure.
Najua mabafu ya public.
Na zipo sehemu wanaweka mabomba, achana na hizo za huko, sijui kama kuna ushua ushua. Huku huku changanyikeni huku.
Msikitini.
Mabomba bure, yani maji bure kabisa, unafika unachota maji yako bure unaoga. Umeoga umevaa, hata kama una hela ya perfume, si msafi. Lakini kuna mtu sasa unamkuta yani kuna harufu fulani, ui. Basi hiyo mada si imeisha.
Akiwa na hela.
Yaani ana hela afu mchafu. Yaani huyo ndo namwacha kwa sababu hana hata hizo sababu. Mama mwingine anaweza akajitetea. Yule anaweza akajitetea hana hela. Sasa hela unayo. Unaishi sehemu nzuri, una drive vizuri, una maisha yani, afu mchafu. Basi ndio umeshindikana sasa.
Kwako wewe Precious, mapenzi ni nini? Yaani mtu akifanya nini, akiwa anafanya nini unaona kama hapa kweli mtu ana mapenzi na mimi?
Hiyo mada unaipenda. Yaani wewe mada unapigania muda mrefu. Hatujazungumzia unitue.
Tutafika kwa huko. Leo tupo hapa masaa 4.
Ah? Au sio? Mtu anifanyie nini nijue ananipenda?
Yaani wewe kwako mapenzi nini? Ukiona tu unafanyiwa hivyo vitu, labda unaongelewa vitu, unaona huyu mtu ananipenda.
Sasa mapenzi ni mapenzi, yani jinsi ambavyo mtu ana mapenzi na wewe. Sijui sasa akisema
Akisema. Nikisema mimi na mapenzi na wewe.
ni vitendo, akionesha yani.